Hatua ya serikali kupiga marufuku matumizi ya uagizaji wa chanjo aina ya Sputnik 5 inaendelea kuzua wasiwasi miongoni mwa wadau katika sekta ya kibinafsi, huku zaidi ya dozi 70,000 za chanjo hiyo zikisalia katika hifadhi.
3,500 doses are lying at lower level facility, and it will be important for us to decide what to do with them because they cannot be brought back to the main cold store. We are a bit concerned because if they are at the lower clinics, you can't bring them up for re-export and they might need to be destroyed.
Katika mkutano kati ya muungano wa sekta binafsi nchini KEPSA na kamati ya afya ya bunge la Seneti, Daktari Amit Thakker ambaye ni mwenyekiti wa Africa Health Business ametaka serikali ibadili msimamo.
Our appeal today to the CS Health is allow us to retain these good quality vaccines which are not expired, and then we have a framework to appropriately try and cover as many people as possible.
Ushirikiano kati ya serikali kuu na sekta binafsi unatarajiwa kuongeza idadi ya watakaochanjwa kwa asilimia 20 au 30. Kwa sasa, kampuni ya Surgipharm, Philips Pharmaceuticals, Laborex, Sai Pharmaceuticals pamoja na Hailis ndizo zinazoangaziwa na serikali kuu katika kuleta chanjo nchini.
They all have agencies like Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca. They all have current agencies that they already have relation with. We are encouraging them to look for the right supplies across the different parts of the world.
Kampuni ya Hailis hata hivyo imekashifiwa na kamati ya afya ya bunge la Seneti kwa kuvunja kanuni ya kutotangaza chanjo kwa manufaa ya kibinafsi.
I think even as private sector, we might, have we cleared them? Have we had conversations? Have we had any engagement with the ministry, with Harleys? I think the answer is no. And I think your points from this meeting will enable us make sure that we put them in a sideline until it's cleared.
Kuhusu hofu ya upungufu wa chanjo ya AstraZeneca, Kenya inatarajia chanjo nyingine zitumike.
The Pfizer is coming from the manufacturer. Will we be able to manage? I think the answer is yes. Clearly is a yes. We may have to adjust some of our cold stores, but Rwanda has done it. And a Kenyan company is the company that is bringing the Pfizer vaccine from the source to Rwanda.
Ben Kerera, K24, saa moja.